Kwenye hichi kitabu wameongelea pia namna ya kusolve conflicts kwenye ndoa.
Yeah, wamezungumzia kusolve conflict kwenye ndoa.
Okay, so Dave Harvey anatuambia kuna kukitokea na conflict kwenye ndoa, kuna njia zozote ambazo tunaweza kuzitumia kusolve migogoro kwenye ndoa?
Yeah, Dave Harvey kwenye hiki kitabu amezungumzia sana sana ni kurejea kwenye manyo ya neno la Mungu inasemaje. Gospel inasemaje, Injili inasemaje kuhusiana na pale mtu anapokuwa anakukosea. Kwa sababu watu wengine wanakuwa wanaiangalia Injili katika muktadha mwingine bila kuileta kwenye ndoa. Lakini Injili inasemaje pale mtu anapokuwa amekufanyia kosa? Kwa hiyo inabidi uangalie kwa upana wake. Unaona, kwa hiyo migogoro mingi inatokea kwa sababu ya mapungufu tulionayo. Lakini tukiweza kutibu yale mapungufu tulionayo, migogoro mingi inaondoka. Kwa hiyo yeye ameaddress kwenye issues zenyewe kwamba migogoro inatokea kwa sababu ya mapungufu tulionayo, na ili tuweze kuondokana na hayo mapungufu ni lazima turudi kwenye Injili na tumuombe Mungu atusaidie ili ile Injili iweze kufanya mabadiliko katika maisha yetu. Na ikifanya mabadiliko katika maisha yetu, automatically hata ndoa zetu nazo zitakuwa ziko mahali ambapo ni pazuri zaidi.
Sawa sawa. Na ikitokea kuna chochote imesema kwamba ikitokea maybe mmepata migogoro kwenye ndoa na mmeshindwa kufikia resolution, vitu kama hivyo vinatokea. Yaani nyinyi wenyewe mnashindwa, yani mmepata changamoto labda mmetofautiana na mnashindwa kufikia nini mwafaka. Kuna kitu chochote kuhusu jambo hilo ameelezea kwenye hichi kitabu kwamba kuna hatua gani maybe mtu achukue na nini na nini?
Sana sana Dave Harvey ana address, anasema kwamba mahali pekee ambapo tunaweza kupata msaada wa kuweza kupata resolution au kuondoa hizo changamoto za ndoa zetu ni kwenye neno la Mungu. Na hapa ndo ametofautiana na waandishi wengine, kwa sababu yeye mkazo wake mkubwa ameupeleka kwenye neno la Mungu, kwamba ikiwa kama wote tunaamini kuhusiana na neno la Mungu, tunaamini kwamba kuna msamaha, tunaamini kwamba kuna neema ambayo inaweza kutuwezesha kushinda. Ikiwa wote ni waumini wa neno la Mungu au waumini wa Injili, hakuna jambo lolote ambalo linashindikana. Na ndicho kitu ambacho Dave Harvey amejaribu kukiaddress kwenye hiki kitabu.